Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Nitasoma neno hili la wakati ulioamriwa katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza, nitaanza mstari wa 16. Biblia inasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Ondoeni uovu na matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu za haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni mjane haki yake, mteteeni mjane. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimeanena haya. Tunaona wakati huu tunaalikwa katika kujiosha na kujitakasa na kuondoa uovu mbele zetu. Na huo uovu tunavyouondoa mbele zetu, tunauondoa huo uovu wetu mbele za uso wa Bwana. Na tunavyouondoa uso wa uovu katika uso wa Bwana na kujitakasa, tunaalikwa sasa twende tusemezane. Tunaenda mbele za Bwana tusemezane. Na tunapoibeba hiyo dhambi yetu na kwenda mbele za Bwana tusemezane, anasema hivi, dhambi yenu ukishaibeba hiyo dhambi ukaenda kusemezana, ukikubali kubeba dhambi yako, ukikubali ya kwamba kuna mahali uovu wangu umekuwa mwingi, unataka kuubeba ule uovu, tunakaribishwa, anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Anasema hiyo dhambi yako ijapokuwa nyekundu sana, itakuwa nyeupe kama theluji. Anasema zijapokuwa nyekundu dhambi zako kama bendera, zitakuwa kama sufi. Imradi umekubali kubeba hiyo dhambi yako wakati huu ulioamriwa na kuipeleka mbele za Bwana. Kuna namna unaweza ukawa una dhambi yako, kuna uovu unaendelea kwenye maisha yako, lakini umeugomea, hutaki huo uovu kuuondoa machoni pako. Unaamua kuendelea kuushikilia huo uovu, na Mungu naye unamtaka, lakini uovu umeushikilia, bado unataka kuendelea kukaa kwenye uovu. Maandiko yanasema tumealikwa katika wakati ulioamriwa tuubebe uovu wetu, tuibebe dhambi yetu. Anasema twende mbele za Bwana tusemezane, ukamwambie Mungu, nataka hii dhambi iniachie leo. Unaitaja kwa majina yake, haijalishi ni dhambi ya namna gani. Unamwambia Mungu, hii dhambi yamkini akili yangu imeshindwa, lakini wewe unaweza. Unapoenda na hiyo dhambi mbele za Bwana, umeenda kusemezana naye. Haijalishi itakuwa ni dhambi mbaya kiasi gani. Biblia inasema haijalishi hiyo dhambi itakuwa nyekundu kuliko bendera. Hiyo dhambi kama itakuwa nyekundu sana, itakuwa nyeupe kuliko theluji. Kwa hiyo tunapobeba uovu wetu na kusogea mbele za Bwana, tutakuwa tunaenda kutengeneza msimu mpya. Tunaenda kuutengeneza msimu mpya ambao huo msimu mpya utaambatana na mafanikio ya kila aina, kwa sababu umekubali kuisarenda dhambi yako, umeamua kuipeleka msalabani, umeamua kuirejesha hiyo dhambi yako, umeamua kuipeleka kwa Bwana. Unafungua msimu mpya, msimu mpya. Sawa sawa na wale walioenda wakamwambia, wale Mafarisayo wakamwambia Petro, akasema tufanyaje basi? Akasema tubuni mrejee, dhambi zenu zipate kuondolewa, ili zije nyakati. Ukiona maandiko yanasema nyakati na maisha msimu mpya, ili zije nyakati za kuburudika ama za kuburudishwa kwenu kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo tunapoenda kuzipeleka dhambi zetu kwa Bwana katika wakati ulioamriwa, mtu mmoja anasemeshwa wakati huu, ipeleke hiyo dhambi kwa Bwana, ipeleke kwa Bwana, kwa sababu wewe mwenyewe akili yako inaweza ikawa imefika mwisho, unatamani kuacha, lakini roho iradhi, mwili ni dhaifu. Ipeleke hiyo dhambi kwa Bwana, ukamwambie Bwana, ninahitaji msimu mpya, ninahitaji msimu mpya wa kuburudishwa kwa kwako wewe, kwako Bwana, ndani ya maisha yangu, Kwa sababu kuna namna ambapo dhambi imeuzuia uso wa Bwana hata asiweze kutuona nasi tusiweze kumuona, kwa sababu hiyo dhambi huwa inakaa kama daraja la kuhakikisha hakuna anayemuona mwenzie, linavunjwa hilo daraja. Lakini Bwana anaenda kutusaidia leo. Anasema hivi, kama tukikubali hii sauti ya Kristo inayoachiliwa kwako wakati huu ulioamriwa. Anasema hivi, kama ukikubali ukatii, utakula mema ya nchi, bali kama utakataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana hiki kinachoongea sasa hivi unachokisikia ni kinywa cha Bwana kwako. Nataka mtu mmoja ambaye yupo tayari kushikilia dhambi yake, kuipeleka msalabani, yupo tayari kuitii sauti hii ya kinabii, yupo tayari kuisikia sauti inayosema naye. Wakati huu nataka ndani ya moyo wako endelea kuitafakari kwamba ni dhambi gani iliyokushikilia ambayo umeipambana nayo lakini imekung'ang'ania kama kupe. Nataka tuipeleke kwa Bwana wakati huu, halafu utakuja msimu mpya, yatakuja majira mapya. Kuna namna Bwana anaiangalia dhambi ya mtu anapoipeleka. Kati ya mlango ambao upo wazi wakati wote kwa Bwana ni mlango wa toba. Kati ya kiti cha enzi ambacho kiko bize wakati wote ni kiti cha rehema. Kinaangalia mwenye anaingia na dhambi apate rehema, ili majira mapya, msimu mpya ufunguliwe kwako. Nataka twende mbele za Bwana, halafu utaona kuna msimu mpya utafunguliwa machoni pako kwa toba. Mimi sijajua ni mahali gani unamhitaji Bwana. Yamkini inaweza kuwa ni kwenye afya yako, ama kwenye mahusiano yako, ama kwenye uchumi wako, ama kwenye amani ya moyo wako. Yamkini kuna mahali unahitaji msimu mpya ufunguliwe kwa kuipeleka dhambi yako kwa Bwana. Na wakati huu ulioamriwa, inamaanisha Mungu kuna mtu mmoja anayesema naye. Kama utasema ni mimi hapa Bwana, sema na mtumishi wako sawa sawa na unavyosema wewe, niyasikie haya, basi yapokee haya. Nami naenda kuomba wakati huu, halafu nitasimama pamoja nawe, nami nitaungana pamoja nawe, tutaenda mbele za Bwana kuita neema ya utakaso, tujitakase mbele za Mungu wetu, ili Bwana mwenyewe atufunulie msimu mpya wa kufunguliwa na kutiwa nguvu na kuimarishwa, halafu tule mema ya nchi kama neno lake linavyoahidi ya kwamba tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, asante katika jina la Yesu kwa namna ambavyo umetualika kwenye kiti chako cha rehema. Umeacha mlango ulio wazi ya kwamba tuje tutengeneze na wewe Mungu uliye hai. Ukasema njooni tusemezane, asema Bwana. Umesema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, umesema tutakasa tutakuwa weupe kuliko theluji. Roho Mtakatifu, asante kwa maana umesema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, we Mungu utaenda kututakasa tutakuwa weupe kuliko sufi. Ninaomba Roho Mtakatifu, unapoendelea kutushikilia katika ibada ya wakati huu ulioamriwa, tunaitia damu ya Yesu itutakase kwa uovu wetu, isikumbuke uovu wetu. Umesema kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo unavyoenda kuweka dhambi zetu mbali nawe. Mungu uliye hai, tunaomba rehema na neema, ututakase kwa damu yako. Mtakase hata mtoto wako anayenisikia wakati huu, ile dhambi yake isikumbukwe tena, iliyoshikiliwa na adui kama hati ya mashtaka, kumshtaki wakati wa wowote anapohitaji mema, kila anapoliitia jina lako. Shetani amekuwa akitumia dhambi hii kuinyanyua bango la mashtaka. Mungu uliye hai, ninaomba ile damu yako inayonena mema, ile damu ya utakaso, ile damu ya Kalvari, ile damu ya msalaba, ile damu yako Yesu itutakase wakati huu. Kwa wakati huu ulioamriwa tunahitaji neema yako. Kwa wakati huu ulioamriwa tunahitaji nguvu zako. Wakati huu ulioamriwa tunahitaji majira mapya na msimu mpya. Mungu uliye hai, asante kwa maana wewe ndio Bwana wa misimu, wewe ndio Bwana wa majira. Tunakushukuru kwa maana unaenda kuachilia majira na msimu. Mungu uliye hai, asante kwa maana wewe unayeshikilia nyakati, unayeshikilia nyakati, kama vile ambavyo Yesu alisema msijali, huu wakati wa Bwana kuja upo mikononi mwake, hakuna ajuae, malaika hakuna ajuae, hata Yesu alikiri hakuna ajuae, bali Pokea nguvu akishakutujilia juu yetu Roho Mtakatifu. Wewe Bwana unayeshikilia majira na nyakati zako, unayeziachilia nyakati na majira mapya kwa watu wako pale wanapoenda kwa toba. Mungu liye hai, tunakuja mbele zako tukihitaji majira mapya, tunahitaji muda wa kufurahi na kuburudishwa kwako, kwa uwepo wako ndani ya maisha yetu. Tunaomba toba kwa uovu tulioutenda, tunaomba toba kwa dhambi tulioishia, tunaomba toba kwa maovu tuliyoyafanya. Ututakase, utuoshe kwa uaminifu wako, sawa sawa na neno lako. We Mungu ni mwaminifu, tunaomba neema yako itutakase. Roho Mtakatifu, asante kwa maana ibada hii inaondoa mauti ndani ya moyo wa mtu mmoja. Ibada hii inaondoa uharibifu ndani ya maisha ya mtu mmoja. Roho Mtakatifu, asante kwa maana tunatubia hata kwa ajili ya watoto wetu. Yamkini wamekutenda dhambi wanapokuwa huko mashuleni, wanapokuwa huko mtaani, wanapokuwa mahali popote, yamkini wamekutenda Mungu dhambi. Tunaomba toba katika jina la Yesu, sawa sawa na Ayubu alivyokuja kwenye kiti chako cha rehema kila wakati kuomba toba na kuipeleka sadaka ya toba kwa ajili ya watoto wake, akisema yuamkini wamekutenda we Mungu dhambi. Nasi tunakuja tukiomba toba kwa ajili yetu, tukishika sadaka kwa ajili yetu na sadaka za watoto wetu. Yuamkini wamekutenda dhambi katika njia zao tusizozijua, katika maisha yao tusiyoyajua, yuamkini wamekutenda dhambi. Ondoa uovu katikati yetu, ondoa uovu katikati ya watoto wetu, utupe neema na rehema kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako, lakini kabla hujashika sadaka yako, sikia maelekezo haya. Ninasikia ndani yangu, wale ambao mna magrupu ya familia, chukua ibada hii, tuma kwenye grupu la familia. Kuna mtu mmoja atapona huko. Atumie tu, ambie naomba mumsikilize Pastor Myamba. Tuma tu kwenye grupu la familia, maana ninaona kuna watu kwenye familia ambao biashara zao zilikufa. Maombi haya ya toba zitanyanyua biashara. Kuna namna amani ilipotea kwenye ndoa na mahusiano, na kupitia ibada hii mtu atakapoingia kwenye toba anafungua msimu mpya. Kuna namna misimu inaenda kufunguliwa hata kwa wanafamilia. Hebu jaribu kuituma. Kama una wafanyakazi, mna group la kazini kwenu, tuma. Kuna mtu mmoja anafunguliwa msimu mpya. Kuna magonjwa yanaenda kumwachia mtu kama vazi. Kuna mateso yanaenda kuachia watu. Kuna namna hii ibada imebeba uponyaji. Kuna namna hii ibada imebeba jambo kubwa sana ambalo lilizuiliwa kwa sababu ya dhambi na uovu. Yamkini mmoja atakubali kusema mimi nataka kuanza upya. Na wewe ambaye unakubali kuanza upya, na wewe ambaye unakubali kuanza upya, yamkini hujawahi sikia kabisa ndani yako kuanza upya na unatamani kuanza upya, nitakuongoza sala hii ya toba kwa dakika moja, uisikie kabla haujaenda kuachilia sadaka yako, kwa sababu wote tutaenda kuachilia sadaka. Kama ndani yako unajihesabia mwenye haki, basi unaweza kukaa kimya, lakini kama ndani yako unajua kabisa kuna uovu, kuna dhambi inaendelea ndani yako, maanake Biblia pia inatuonya ya kwamba yeye ajionaye ya kwamba amekamilika awe makini sana, kwa sababu yeye anajua kabisa anatenda dhambi, basi ajihesabie kwamba ni mwenye dhambi, halafu ndani yake atapokea rehema. Kwa hiyo utakapoenda kuiachilia sadaka yako, mwambie Bwana Yesu, sadaka hii ikaweke ukumbusho kwenye kiti chako cha enzi kwa ajili ya toba, halafu utaiachilia hiyo sadaka yako. Lakini kabla sijataja namba ya sadaka, naomba nikuongoze sala ya toba. Wewe ambaye unatamani kuanza upya, utasema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unitakase na kuniosha. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kuniweka huru. Amen. Kama utakuwa umeifuata hii sala ya toba, basi utakuwa umeokoka. Na kama ndani yako unatamani kuendelea kulelewa kiroho, kwa hiyo ambaye labda ukuwa hauna mawasiliano na mimi, basi unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba 0713 84 21 23. Tuma sana message ya WhatsApp, usitume message ya kawaida, huwa nachelewa kidogo, lakini message ya WhatsApp nitaendelea kukuombea. Lakini pia na wewe ambaye unasikiliza ibada hii, utashika sadaka yako, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano unaweza ukatumia hizo kutuma pia sadaka 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.